الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، ونخلع ونترك من يفجره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له، ولا معين له، ولا مثيل له، هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا Alladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu Allahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Sadaqa Allahu al-azim wa balagha rasuluhu nabiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tulifika katika kauli yake Jalla Jalaluhu katika mukarrara wetu wa tafsiru al-Quran, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Na aya hii ni mukabala wa aya iliyopita, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar falan yuqbala min ahadihim mil'u al-ardi dhahaba walau iftada bih ulaika lahum adhabun alim wama lahum min nasirin. Mukabala wa aya hizi mbili, unaona kuna infaq, utoaji wa mali nyingi sana uliopita ambao hautokubaliwa wala hauna maana yoyote, alafu na utoaji wa mali wengine ambao unakupeleka peponi. Kama kuna mali ambayo itatolewa haikubaliwi, kuna mali nyingine zinakubaliwa. Hapa tunazungumzia darsa nzito ya kutoa. Ikiwa Allah amelizungumzia suala la waliokufuru wakafa makafiri bila ya kutubu, hao hata wangetoa mfano wa hii ardhi ijae dhahabu wajikomboe, haikubaliwi, na wana adhabu kali na hawatokuwa na mwenye kuwanusuru siku ya Kiyama. Allahumma la tajalna minhum. Upande mwingine, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutoipata pepo, hamutoufikia wema, hamutoifikia kheri, hamtopata mambo mazuri. Hizi tafsiri zote ni moja, maana kheri ndio inayokupelekea wewe kuwa mtu mwema, na mtu mwema ana malipo kesho siku ya Kiyama, na malipo makubwa aliyoandaa Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Ni pepo. Naam, ndio maana tunasema siku zote Allahumma inna nas'aluka aljanna, tunakuomba pepo ya Rab, tunakuomba pepo ya Rab. Bedui alisema maneno mazuri sana. Bedui alisema Allahumma ya Rab a'taitana al-islama wa lam nas'alk, ya Rabbi umetupa Uislamu wala hatukukuomba. Umetupa Uislamu wala hatukukuomba. Nani alipeleka application hapa kwamba nataka kuwa Muislamu? Hakuna, tumepewa bila kuomba. Bedui anasema basi fala tahrimna aljannata wa nahnu nas'aluk, basi ya Rabbi usitunyime pepo ambayo tunakuomba. Umeona maneno yake Bedui, Uislamu umetupa wala hatukukuomba. Sasa hii pepo ambayo kucha kutwa tunakuomba usitunyime, usitunyime ya Rabbi. Semeni amin. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutoupata wema, hamutoipata pepo mpaka mutoe. Na huko kutoa sio kutoa tu, mimma tuhibbun, mutoe min karimi amwalikum, katika zile mali muzipendazo, katika vile vitu muvipendavyo, katika yale mambo munayoyapenda. Mumuonyeshe hasa Allah kwamba kweli mimi napenda shamba, lakini wewe nakupenda sana. Mimi napenda farasi, mimi napenda dhahabu, mimi napenda hela, lakini akija masala ya Allah, Allah should come first.
Mwenyezi Mungu anachukua nambari moja. Tumeelewana? Ndio maana ya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutoifikia pepo wala kuufikia wema mpaka mutoe miongoni mwa vile munavyovipenda. Ndo karimi amwalikum. Tukasema katika aya iliyo hii tuliyoitafsiri tuliyoanza iliyopita, masahaba waliathirika sana na aya hii, famfaalu biha, wakaifanyia kazi. Ufanyiaji wa kazi wa aya hii ulitokana na Abu Talha ambaye wanasema ulama kana aktharu al-ansari nakhlan, alikuwa ni mtu ana mitende mingi kuliko ansari wote pale Madina, alikuwa na mashamba ya mitende. Wa kana ahabbu basatinihi Bayruha, katika mashamba yake aliokuwa nayo na mabustani yake, moja lililokuwa kipenzi chake ni hili Bayruha ambalo lilikuwa katika mkabala na msikiti, na Mtume inasemekana alikuwa akipenda kuingia katika bustani hili, wayashrabu min maiha, kunywa maji yake, kula tende zake. Na hii hadithi inatufundisha kwamba mwanachuoni Muislamu anaweza kwenda katika mabustani. Usijifungie tu msikitini 24 hours. Unaweza hata ukaenda katika mashamba, mabustani na ukaenjoy, ukanywa maji yake, ukapata hewa yake safi, alimradi ufanye maasi, ruhusa. Ndio Bayruha. Bayruha ndilo ninalolipenda. Wa inna Allaha yaqulu, na Mwenyezi Mungu ameteremsha aya anasema, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Si aya imeshuka hivi ya Rasulullah? Tumesema naam, mpaka tutoe tunavyovipenda. Naam, basi mimi ninalolipenda hili, innaha sadaqa, kuanzia leo lichukue wewe sadaqa, khudhha wada'ha ay makanin tasha arju birraha wa dhukhraha, mimi nataka wema niufikie, nataka pepo niifikie. Wewe sasa mpe unayemtaka, mimi si langu tena hilo. Ukumbuke kwamba hili ndilo kipenzi chake katika mabustani. Mtume akasema bakhin bakhin, kalimatun tuqalu inda al-i'jab waridha. Ulama wanasema bakhin bakhin ni neno husemwa wakati wa kuonyesha radhi za kuridhika kutokamana na kitendo kilichotendwa na mshangao mkubwa wa furaha. Innahu malun rabih, hii ni biashara iliyofaulu, ni mali ambayo imefaulu. Akaigawa kwa jamaa zake wa karibu, na jamaa zake wa karibu walikuwa Hassan ibn Thabit na Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhuma. Tukasema pia mfano mwingine, na hii mifano imetolewa kutokamana na kwamba sisi hatuwezi kuwa wema mpaka tuangalie walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliishi vipi, hii Qur'ani walitaamali nayo vipi. Sasa aya hii waliifanyia kazi hivi. Ukumbuke wewe na mimi sote tunavyo vitu tunavyovipenda majumbani kwetu. Je, tunayo roho na moyo wa kukitoa kile unachokipenda kwa ajili ya Allah ili uufikie wema? Maana nafsi, Allah anasema wa uhdiratil anfus ashuh, nafsi imependezeshewa mambo ya ubakhili. Nafsi ni nzito, ubakhili ndo kazi yetu, ndo utamaduni wetu. Katika aya nyingine inasema waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, yule mwenye kuepushwa na ubakhili katika roho yake, hao ndio waliofaulu. Kama mwenzetu umeepushwa na ubakhili, umefaulu. Hawa wameepushwa na ubakhili, ndio maana hawajali, wanakitoa kile wakipendacho. Ukija kwetu sisi, kile ambacho hatukitizami, hatuna haja nacho, hichi ndo cha kwanza kutolewa. Hatutoi mitumba tunapotoa nguo zetu, vitu ambavyo tayari sisi wenyewe hatutaki, vinaweka fujo, Vinaweka zogo pale nyumbani, maguo au vyakula viko karibu ku expire au kesho kesho kutwa vitaharibika. Yani vitu ambavyo unasafisha safisha pale ili utupe takataka zako zile, ndo nawaita watu, chukueni chukueni. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ndo sisi, anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyun hamid. Enyi mlioamini, toeni vizuri mlivyovichuma. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni vizuri mlivyovichuma, wala msitoe vile vibaya ambavyo nyinyi wenyewe kama mtapewa kile mnachokitoa, basi kukipokea kwake mpaka ukunje uso kwa ubovu wake. Kilivyokuwa kibaya unakunja uso kwa sababu hakiridhishi. Kukunja uso ni ishara kwamba hakiridhishi, lakini kikiwa kizuri kinaridhisha, utapokea bibasatati alwajh. Ndivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu wawe vizuri. Katika mfano mwingine, Sayyiduna Zaid ibn Haritha tukasema alikuwa na farasi wake akiitwa Sabal. Huyu farasi alikuwa anampenda sana. Iliposhuka aya hii akamwambia Rasulullah, innaha sadaqa fi sabilillah. Tayari ya Rasulullah, kama Mungu anasema tutaipata pepo kwa kutoa tunavyovipenda, mimi sioni, nimetafuta katika mali ninazozipenda, huyu farasi nampenda sana, kwa hiyo nimeshamtoa, mchukue fi sabilillah, mpe unayemtaka. Mtume akamchukua akampa Usama ibn Zaid. Sayyiduna Abdullah ibn Umar alipoisikia na yeye aya hii akatafuta katika nyumba yake, katika hazina zake, anapenda nini? Kulikuwa kuna jaria, kijakazi anaitwa Marjana, ni wa Kirum, na wanawake wa Kirum walikuwa wanasifika kwa uzuri na urembo wa Rum. Akasema huyu ndiye ninayempenda sana katika moyo wangu, na Allah anasema mpaka tutoe tunavyovipenda, si innaha hurra, yuko huru, yuko huru, nenda unakotaka. Akawa huru. Tukasema alikuwa akimuona huko mitaani anasema kama si vibaya wala si ustaarabu mtu kurudia sadaka yake, ningemuoa binti huyu. Lakini mtu kurudi katika sadaka yake ni kama kurudi katika matapikwa aliyotapika. Sawa, kitu umetoa alafu bado unakifuatilia unakitaka. Basi akasema ingelikuwa si vibaya kurudia mtu sadaka yake, la khatabtuha wa nakahtuha, ningemuoa binti. Lakini angalia, alikuwa Abdullah ibn Umar anaye mwanafunzi wake au kijana wake kiitwa Nafi' maulahu, Nafi' maula ibn Umar. Huyu akamposea, akamuozesha yule Marjana, akamuozesha nani? Nafi'. Na Nafi' ni mmoja katika wanachuoni wakubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Huu ni mfano mwingine, walan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhib. Kuna mfano mwingine ambao sikuwapigia katika wiki iliyopita kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Huyu huyu Abdullah ibn Umar ni katika wale wanaoitwa Abadila. Abadila ni watu wanaitwa Abdallah, walibeba jina la Abdallah, ulama kweli kweli katika dini. Abdallah ibn Umar, Abdallah ibn Mas'ud, Abdallah ibn Abbas, Abdallah ibn Amr ibn al-As, katika wale Abadila wote Abdallah, wote vigogo hao, hawashikiki. Abdallah ibn Mas'ud tulimzungumza jana katika khutba ya Ijumaa kama ulikuwepo, na kuna Abdallah ibn Abbas na kuna Abdallah ibn Zubair. Ni wangapi hapo? Hesabu zinakupiteni. Abdallah ibn Umar, Abdallah ibn Abbas, Abdallah ibn Amr ibn al-As, Abdallah ibn Mas'ud, Abdallah ibn Zubair, ndio watano.
Abadila wahifadhini, hiyo ndio historia yenyewe. Siku nyingine unaweza ukalikuta hilo swali na linazungumzwa, wanaitwa nani? Abadila. Abadila ni jamu ya Abdallah, ni wingi wa Abdallah. Abadila yani akina Abdallah, Abdallah mmoja, sawa. Anasema ishtahat nafsi samakatan dhata yaum, siku moja nilitamani sana samaki. Wa ana bimakkata, na mimi niko Makka, na alikuwa anaumwa. Unajua mara nyingine ukiumwa nafsi inatamani baadhi ya vyakula fulani. Basi akatamani sana samaki, watu wakatoka kumtafutia samaki, akatafutwa duna jadwa, hakupatikana. Siku miongoni mwa siku samaki akapatikana, akafurahi sana, sema leo tayari samaki ndio. Sasa amenunuliwa bei gani? Sasa dirham wa nisfu dirham. Samaki amepatikana lakini hanunuliki, dirham moja na nusu. Akasema nitengezeni, akatengezewa, kama alikuwa wakupaka au wakukanga usiulize, lakini alimradi alitengezwa. Kisha akamwambia dhaha ala raghif, nasema mkunje kunje mweke katika mkate kama vile sandwich. Akaekwa kwenye mkate, anapelekwa kwa Abdullah ibn Umar. Denda kama linaanza, manake mdomo ukiwa una chakula tayari unafanya warming up, hata huku utasikia tumbo linaunguruma kidogo, kwa sababu ushapasha pasha moto. Ole wako usipewe chakula, unaweza ukaua, unaweza Abdullah bin Umar analetewa, wa idha bilbabi yutraq, mlango unagongwa, wa idha bisaili yasal, muombaji anaomba. Abdullah bin Umar akamwambia mtumishi wake, daha ala yadi hadha sail, chukua asamakata wa raghifaha, samaki na mkate wake, eka katika mikono ya muombaji. Ukumbuke ndugu yangu, samaki huyu amemtamani chakula ambacho ni tunu manake. Sasa hivi amepatikana, ameshatengezwa, unaletewa ule, sema dhaha ala yadi almiskin, mwekee huyo maskini. Yule mfanyakazi wake hakukubali. Samaki mwenyewe nimempata kwa tabu, afu bosi wangu anamtamani kutoka juzi, anaimba samaki samaki. Huyu sijui kasikia harufu, mara tu anagonga mlango anaingia. Kaambia baba, huyu hamli. Akachukua hela akampa yule maskini. Angalia, ni Waislamu hawa, hakutaka kumrudisha zero, kampa badala yake, lakini bosi wake afanyeje? Ale samaki. Kaambia chukua hii, nimeambiwa nikupe samaki, lakini bora we chukua hii, utaenda kutafuta samaki mbele huko au unachokitaka. Si lakini amepata anachotaka. Akaondoka. Akaja tena samaki, akamwambia kula, nimempa badala ya samaki, ameenda zake. Abdullah bin Umar akasema la, mrudishie samaki na dirhamu uliyompa mwachie. Hawa ni watu aina gani? Akamwambia kwa nini? Kwa sababu laqad sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ishtaha shahwatan, atakayetamani kitu, thumma radda shahwatahu wa athara ala nafsi, kisha akazuia matamanio yake, badala yake akampa mtu mwingine kile ambacho alikitamani yeye, illa ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu anamsamehe makosa yake. Mpe samaki na hela ulizompa mwachie, ni haki yake. Utapata wapi tena watu kama hao? Na sisi tujifananishe. Mshairi anasema tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun, jifananisheni hata kama hamtokuwa kama wao, lakini kujifananisha na watu wema ni moja katika njia za kufaulu. Sayyiduna Abi Dharr al-Ghifari, mwingine huyo, chukua mfano chochote. Hivi ndivyo walivyo baadhi ya watoto na baadhi ya wazee kuhusu masala ya mali. Kwa mrithi, mmiliki, mshirika wa pili wa mali ni nani? Ni warithi wako. Yantadhiruna mata tamut, wanakusubiri tu utakufa lini, warithi na wao.
Mshirika wa mwisho ni wewe mwenyewe. Sasa usije ukawa ndo mnyonge wao katika watu watatu hawa. Maana mnyonge wao vipi? Hujui namna ya kutumia mali yako kwa ajili ya future yako. Sasa kufa uone namna watu wanavyojua kutumia. Kufa, jaribu kufa sasa hivi uone namna itakavyotumiwa mali yako. Kuna watu sasa hivi wamekufa, mali walioiacha hakuna tena, haipo. Mwenyewe alikuwa akiibembeleza, hata akiumwa tumpeleke mzee India, asema msinipeleke mimi, nikifa mtaanzisha biashara. We hutaki kupona ili watu wengine wafaidike na mali. Tizama vijana watakapovunja mifupa bado meno ipo kwa mali yako. Hapo ndipo tunapofundishwa kwamba mali ziko aina mbili, imma lak wa imma alaik. Mtume anasema yaqulu ibnu adama mali mali wa hal laka min malika illa ma anfaq ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au ma tasaddaqta bihi fahuwa inda Allah. Mali ni ile uliyokula au uliovaa mpaka ikamalizika, ndo mali yako, ndo chako hicho. Kama ni kanzu mpaka uozeshe, kama ni chakula ule uende chooni, ndo chako. Kilichokuwa store sio chako. Unaweza ukafa sasa hivi watu wengine wakatumia. Kilichokuwa ndani ya kabati, kilichokuwa bado kinatizamika, zote usihesabu kwamba ni zako. Kwa hiyo tumia vizuri mali yako kwa ajili ya wewe mwenyewe, mustakbali wako. Na Abdullah ibn Umar, namna anavyomrudisha maskini huyu kwa furaha ya samaki aliyempenda, ananikumbusha kisa anachokipokea baba yake Abdullah ibn Umar ambaye ni Umar ibn al-Khattab. Anasema Umar ibn al-Khattab, ba'atha rajulun ila rajulin min ashabi rasulillah ra'san min ash-sha. Anasema yupo bwana mmoja katika masahaba wa Mtume alimpelekea mwenzake kichwa cha mbuzi. Alipopelekewa akakiona kichwa cha mbuzi kile, akasema laqad dhakara akhi a'lamu akhi annahu fi amassi alhajati ilayhi minni, yupo ndugu yangu mesikia na kitajataja kichwa cha mbuzi, yeye anakihitaji zaidi kuliko mimi. Ni kama ukae maskani na wenzako utaje nyama ya kondoo unavyoipenda, alafu huyu mwenzako aende nyumbani aone nyama ya kondoo imeletwa, na yeye anaitaka, si kwamba haitaki, lakini amekusikia wewe kule maskani kwamba unaipenda sana, basi akasema kwa yule aliyetuma, unamjua fulani? Ndiyo, mpelekee yeye nyama hii, kwa sababu yeye anaipenda zaidi, nimemsikia anaitaja taja. Ndio mfano huu, sema mpelekee fulani, innahu fi hajatin ilayhi min, anapenda sana kuliko mimi. Akapelekewa. Alipopelekewa akakiona kichwa cha mbuzi kile, pamoja na alikitaja alikitamani, na yeye kumbe anamjua mwingine ambaye anapenda kuliko yeye, akamwambia mpelekee fulani. Akapelekewa na fulani naye akamwambia mpelekee fulani. Umar anasema fawasala ila sab'i abyatin, kichwa kikamaliza nyumba saba za watu hao, kila mmoja anasema mpelekee mwenzake, kila mwingine anasema mpelekee mwenzake, nyumba saba, hata rajaa ila al-awwal, mpaka kikarudi kwa nyumba ya mwanzo, yule yule wa mwanzo, asema hii sasa riziki yangu. Imerudi wa mwanzo kusema hii sasa riziki yangu, akaichukua akatumia. Ndio maana ya nini watu kupendelea mengine vitu wanavyovipenda, lakini wanawapendelea. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea wengine. Abdullah bin Umar anampa samaki na dirham, anajua kwamba sikutaka kwake yule, hakuomba kuumbwa maskini au mhitaji, na anajua unaweza ukazunguka. Sema siku moja yuko bwana mmoja amepikiwa chakula kizuri, amepakatwa na mkewe, analishwa kama mtoto, kisha mlango ukagongwa, kisha akauliza, mke wangu, nani anayegonga? Sema subiri nitizame.
Akaenda mwanamke akatizama, asema inna bilbabi miskinan, yuko mtu maskini anaomba. Akaambia hawa maskini hawatuachi kustarehe na wake zetu, hawajui kwenda pahala isipokuwa wakati wa kula. Funga mlango, achilia mbali huyo. Mlango ukafungwa. Akaendelea kula. Maskini akagonga, akaona mbona anachelewa huyu, akaambia basi subiri nimuonyeshe namna watu wanavyofundishwa adabu. Umefunga mlango bado anagonga tu, hajui kama hatuna. Akatoka na bakora, akamcharaza bakora, maskini akatoka mbio pale. Alifikiri analetewa kuku, kumbe bakora. Siku zikaenda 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 zikaenda, huyu bwana aliyempiga mwenzake bakora akafukarika. Ndo ile qadar, la yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu. Hajui fukara atatajirika lini, wala hajui maskini utajiri wake, hajui tajiri atafilisika nini. Hakuna anayejua, hakuna. Yote hayo ya Mungu na qadar. Akampiga mwenzake bakora, lakini ikaja siku akafilisika, naye akawa muhtaji, ikawa naye anapita ombaomba kama wengine. Akapita naye siku moja katika nyumba fulani, anagonga, anatafuta chakula, amesikia naye harufu ya kuku anachomwa. Maana ukipita katika baadhi ya mitaa unasikia watu wanakarangiza, hata kama huna kiu unaweza ukaomba maji ili uambiwe karibu. Basi bwana yule alipofika pale akagonga mlango, mwenye nyumba akatoka mke wake, akamwambia inna bilbabi miskinan yassari, yupo mtu anaomba. Mwenye nyumba mwanamume akamwambia mkewe, chukua sahani hii mpelekee mwenye kuomba. Allah asema wa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba usimkataze, usimkemee, mpe. Akaenda akampa. Kisha mwanamke akarudi kwa mumewe huku analia. Mume akamuuliza mkewe, ma yubkiki ya zaujati, unalia nini mke wangu? Akamwambia, atabki li ajli dajajatin tasaddaqna biha, unalia kwa sababu tumetoa sadaka kuku. Uwezo nilionao mume wako, kuku wangapi unataka nikuletee? Akamwambia mume wangu, silii kwa sababu ya kuku tulomtoa sadaka, lakini nalia, atadri mani sail, unajua alokuja kuomba ni nani? Sijui. Akamwambia zauji alawwal, yule ni mume wangu wa mwanzo. Kumbe yule mwanamke ndo huyu aliyekuwa wa kwanza kule alotumwa na mumewe yule jeuri, akamtizame muombaji, afu mumewe akaja na bakora, ndo huyu mtu na mkewe sasa wamekutana. Alipofukarika kule kakimbiwa. Wengine wanakupenda kwa sababu una hela tu, siku ukifilisika huoni mtu. Mmoja anasema wa in tasaluni anin nisai fa innani aribun an adwai nisai tabibu, mkiniuliza kuhusu wanawake mimi ndo daktari wao na mimi ndo nafahamu mazingira yao. Idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddi nisai nasibu, zikiwa chache pesa za mtu au nywele zikiwa nyeupe, hana fungu mtu huyo katika mapenzi ya wanawake. Yani mfuko hauna kitu, alafu nywele ni nyeupe, yani wewe mwenyewe ni mzee, alafu hela huna. Sasa huna fungu katika mapenzi ya wanawake. Labda nywele ziwe nyeupe, lakini mifuko hiyo imejaa. Nywele nyeupe, mzee, mtu mzima naendea gongo, atakuita baby kwa sababu una hela. Fact huo ndo ukweli wenyewe, na mmecheka kwa sababu wazee wengine mnaitwa hivyo nyumbani. Idha qalla sallu ala nabi. Mshairi huyo anasema, sio mimi. Idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu, Zikiwa nyeupe nywele za mtu au akiwa hana hela, hana pesa na nywele ni nyeupe, laisa lahu fi wuddi nisai nasibu, hana fungu katika mapenzi ya wanawake. Basi anamwambia atadri man sail, unamjua aliyekuja kuomba ni nani? Akamwambia zauji alawwal, mume wangu wa kwanza. Na huyu mumewe wa pili akamuuliza atadrina man ana, kwani wewe hujanijua mimi ni nani? Akamwambia la, wa ana sailul awwal, na mimi ni yule muombaji wa kwanza nilopigwa bakora na mume wa kwanza. Siku zimezunguka, pahala pake yeye nimechukua mimi na kwangu yeye kachukua yeye. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Aya hii tumepita. Watu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Usimcheke mtu kwa kuwa ni maskini, usimfurushe mtu kwa kuwa kaja kukuomba. Kama unacho mpe, kama huna mwambie maneno mazuri, mwambie bwana, leo hakuna, lakini nenda huko inshallah utapata huko unakokwenda. Unasemaje? Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Maneno mazuri na msamaha ni bora kuliko sadaka ambayo inafuatiliwa na masimbulizi. Unampa mtu alafu unamwenezea mtaani kwamba umempa kitu fulani. Bora aje mtu aombe asipewe, lakini apewe maneno mazuri. Hii ni bora, kwamba ndugu yangu leo hatuna, lakini inshallah unakokwenda huko mguu wako wa kheri utapata unachokihitaji. Maneno mazuri. Yaani kama huna we mpe mtu maneno mazuri, usimpe mtu maneno ya kejeli kana kwamba mtu ameomba kuwa fukara na maskini. Naam. Kwa hiyo haya ni mafunzo ambayo sisi tunapewa. Turudi katika lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoupata wema wala pepo mpaka mutoe baadhi ya vile mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay, na hakuna chochote katika vizuri mtakavyovitoa, hakuna chochote katika vitu mtakavyovitoa, ila Mwenyezi Mungu atakuwa na ilmu nacho. Atajua kama mmetoa kidogo, Allah anajua; mmetoa kingi, Allah anajua; mmetoa kizuri, Allah anajua; mmetoa kibaya, Allah anajua; mmetoa kwa kujionyesha, Allah anajua; mmetoa kwa ikhlasi, Allah anajua. Wama tunfiqu min shay'in, na hakuna chochote mtakachokitoa, fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi nacho, ana ilmu nacho. Kwa hiyo mtu atahadhar kutoa kwa malengo anayoyajua yeye mwenyewe ya kidunia, atamfichua Allah siku ya Kiyama, yauma tubila sarair. Toa kwa moyo, kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu sana watu wenye kutoa katika njia hii kwa ikhlas na kwa ajili ya Allah. Pia ni watu ambao wameandaliwa kivuli siku ya Kiyama, wameandaliwa kivuli. Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhill, watu saba watafunikwa na kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli na jua litakuwa kali. Watu hao akawataja watu saba, kisha akasema wa rajulun tasaddaqa biyaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, ni mtu mwanamme au mwanamke atakayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia na hali mkono wa kushoto haujui kilichotolewa mkono wa kulia ni kitu gani. Hii ni kinaya ya kutoa kwa ikhlasi na kwa siri. Na sadaka zote zinakubaliwa. Haina maana kwamba mtu akitoa mbele za watu hakubaliwi. Haina maana kwamba mtu akitoa watu wanaona hatakubaliwa. Innamal a'malu binniyat. Mara nyingine kutoa kwa watu kuona ni bora kuliko kutoa kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu ukitoa watu wanaona ni mafunzo kwa wengine. Saa nyingine wapo matajiri mabakhili, Lakini wewe unapotoa wanaona, unawafundisha wao, na huenda na wao wakafuata kama unavyofanya wewe, ikawa ni moja katika darsa ambazo watu wanazipata. Lakini kutoa kwa siri ni aula zaidi, lakini si dhambi kutoa kwa wazi. Qur'ani inasema in tubdu sadaqati, ndio aya inasemaje? In tubdu sadaqati fa ni'mahi. Hapana, kwa sauti hiyo ni moja, lakini kuna nyingine, alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan-nahari sirran wa alaniya. Juu yake hapo hiyo aya hiyo, kuna aya baada ya kusema aya inayosema yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Baada ya aya hiyo kuna aya inasema mnapotoa mali zao, mnapotoa mali zenu mkawapa mafukara kwa wazi wazi, mtapata, ni kheri kwenu. Lakini mnapoitoa kwa siri na mkawapa mafukara, hiyo ni bora zaidi, ni aula zaidi. Imenipotea kidogo aya hiyo. Na kwa ajili hiyo basi, hali zote mbili Allah anakulipa, hali zote mbili unapata, kwa siri, kwa dhahiri, sirran wa alania, kama alivyotukumbusha hapa kijana, kwa siri na kwa dhahiri unapewa katika hali yoyote. Lakini afdalu sadaqa, kuna ile afdalia. Sisi tumefundishwa fiqhul aulawiyya. Mtume anasema afdalu sadaqa an tatasaddaq wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Ubora wa sadaka ni utoe wakati wa ubakhili, utoe wakati wa kuhitaji, wewe mwenyewe unahitaji uzidishe utajiri wako, utoe wakati huo, ndo sadaka bora sana. Utoe wakati nafsi inakataa na wewe unaipiga nafsi ile, unaiambia utatoa, utatoa tu. Huo ni wakati mzuri sana wa kutoa. Kututoeni Waislamu, hasa katika mwezi huu wa Shaaban. Katika sisi hapa, kama yupo mtu anapenda sana kutoa mwezi wa Ramadhani, na mshauri atoe kabla mwezi wa Ramadhani, atoe katika mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu watu salafu saleh, watu wema waliopita, walikuwa wakipenda sana kutoa katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu unapompa mtu mwezi huu wa Shaaban unamfanya psychologically aipokee Ramadhani katika mapokezi mazuri sana. Fukara unapompa, kama ni mfanyabiashara wewe unatoa zaka, toa zaka yako kipindi hichi cha mwezi wa Shaaban. Mtume anasema huu mwezi wa Shaaban watu wanaghafilika nao sana, nao ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, zile amali ndo zinanyanyuliwa zinapelekwa kwa Allah, na ndo mwezi ambao Mtume alikuwa akifunga sana, kwa sababu watu concentration yao yote iko kwenye nini? Ramadhani. Anaweza mtu asisali kabisa katika mwezi wa Shaaban, anasubiri Ramadhani tu, ukionekana tu yupo, kwa sababu mwezi uliopita ni mtukufu, yani mwezi wa Rajab ni mtukufu sana mwezi uliopita. Kwa hiyo mtu alikuwa kama anafanya ibada pale, ikiingia Shaaban anabweteka hasa, anachukua kasi, anasema anasubiri Ramadhani. Ikifika Ramadhani utanikoma msikiti, nitakuwa sitoki, nitakuwa kadha. Hebu hii Shaabani, Bwana Mtume sasa anasema yaghfulu nnas, watu wanaghafilika nayo sana. Sasa ulama salafu saleh walikuwa wakiitumia sana, wakisoma sana Qur'an katika mwezi wa Shaaban, wakitoa mali zao katika mwezi wa Shaaban, sadaka zao. Mfuate maskini, mpe sadaka mwezi huu wa Shaaban, uone namna atakavyoipokea Ramadhani. Sababu kuna watu mwezi wa Ramadhani utaandama, nyumbani hana kitu, hana kitu. Ni kweli kabisa. Na ndio maana kuna sahibu wangu mmoja, simtaji jina, yeye ana uwezo mkubwa sana. Siasa hii nimempa, ikifika mwezi kabla ya Ramadhani, yeye huwasaidia watu, na wale watu hutamani kumbeba, kutokamana na kwamba ndio wakati muwafaka wa kuwasaidia watu. Maanake sasa hivi maisha ni magumu katika kisiwa chetu, Tuambizane ukweli, ule mchele ule unaitwa mapembe siku hizi wala hauonekani, na kama utaonekana ni ghali kweli kweli, na ule ndo ulikuwa mchele wa watu maskini, ghali sana. Sasa hivi inabidi utumie ule ule mchele ghali. Pesa iko wapi? Dola imepanda, kila kitu kinapanda. Maana dola ikipanda kila kitu kinapanda, mpaka mtu naye atakwambia na mimi nimepanda kwa sababu dola imepanda. Sasa hao ndo wakati wa kusaidia watu. Usijali dola wala usijali nini, saidia watu. Hicho chako kidogo ulichokuwa nacho, kama unataka kusaidia, saidia katika mwezi huu wa Shaaban, ili mtu ajipange vizuri na mwezi mtukufu wa Ramadhan. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara. Hii ndo aya ilikuwa imenipotea. Anasema shehu bishay yudhkar. Sahibu mmoja wangu kule Burundi anataja, anasema kuna shekhe mmoja alikuwa anatoa mawaidha, kuna aya akaisahau, baadaye kama dakika 5 hivi akaikumbuka, sasa ishakuja, ishakuja. Kama ni kondoo maanake ndo anakuja au mbuzi, furaha yake bana. Sasa mimi sijasema imekuja, lakini ndo aya yenyewe, in tubdu sadaqati fa ni'mahi, mkizidhihirisha sadaka ni vizuri, wa in tukhfuha tutuha alfuqara, na mkizificha na mkiwapa mafukara, hiyo ni kheri kwenu, fa huwa khairun lakum, ni bora kwenu. Kwa ajili hiyo basi, wallahu bima wama anfaqtum min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na chochote mnachokitoa Mwenyezi Mungu ni mjuzi nacho. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taurah qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Chakula chote kizuri kilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli, isipokuwa kile alichojiharamishia mwenyewe Israeli ambaye ni Yaqub, baada ya kuteremshwa Taurati na Injili. Aya hii ni Mayahudi walisababisha ishuke. Walimwambia Mtume Muhammad, wewe unadai kwamba uko katika dini ya Ibrahim, mbona unakula nyama ya ngamia na maziwa yake? Atakulu lahma al-ibli wa labana, atakulu lahma al-ibli wa tashrabu min labani wa anta ta'lam anna Ibrahima kana la yaakulu lahma al-ibli wala yashrabu labana. Ibrahim alikuwa hali nyama ya ngamia, Ibrahim alikuwa hanywi maziwa ya ngamia. Vipi wewe unadai unamfuata Ibrahim? Kwa sababu kule anasema inna aula nnasi bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabii walladhina amanu. Sasa kama unamfuata Ibrahim kweli, mbona yeye alikuwa hali nyama ya ngamia, wewe unakula? Mbona yeye alikuwa hanywi maziwa ya ngamia, wewe unakunywa? Unamfuataje mtu namna hiyo? Na sisi wana wa Israeli hatuli ngamia wala maziwa yake kwa sababu ni haramu katika kitabu chetu, ni haramu kwa sababu ya mila yetu ya baba yetu Ibrahim, imeharamishwa katika Taurat. Sasa wewe si mtu wa Ibrahim. Ungekuwa mtu wa Ibrahim Muhammad, ungeharamisha alichoharamisha Ibrahim. Ndio ikashuka aya hiyo, kullu ta'ami kana hillan li bani Israil. Msiseme uongo, hamuijui historia. Historia ni hivi, Qur'an inasema vyakula vyote vizuri vilikuwa halali kwa wana wa Israeli. Hata hivyo ambavyo mnasema mmevikuta katika Taurati vimeharamishwa, vimekuja kuharamishwa baadaye. Na mnavyosema Ibrahim kaharamisha, kaharamisha kwa lengo lake mwenyewe, lakini ilikuwa ni halali. Ibrahim aliugua maradhi ambayo usiku alikuwa hapati usingizi, alikuwa anapata tabu sana, na maradhi yakawa muda mrefu haponi. Akaeka nadhiri, akasema, Mwenyezi Mungu akiniponya maradhi haya sitokula nyama ya ngamia Wala sitokunywa maziwa yake, kwa sababu nyama ya ngamia na maziwa yake ilikuwa ni vitu anavyovipenda sana Ibrahim. Kwa hiyo anasema hii ni zawadi yangu kwa Mungu, akiniponya maradhi haya, kile ninachokipenda nitafanyaje? Nitajizuia nacho, nitakuwa sili. Yani anaacha tarafu, luxury life anaiacha ya kula manyama ya ngamia na maziwa yake. Wa yaksudu zuhud, anakusudia kuipa mgongo dunia, ndo lengo lake, sio kwamba hali kwa nini. Ndo tarikhi. Mtume sasa anawabainishia, anawaambia Ibrahim alipata maradhi yanaitwa arqun nasa, usiku apate usingizi vizuri, anapata tabu. Fatala maradhu, yakawa marefu maradhi yake. Akasema la in shafani, Allah akinipa shifa, basi sili tena ngamia, sili tena maziwa yake. Kwa ajili ya nini? Kujikurubisha kwa Allah jalla jalalu. Akapona, akaacha kula vitu hivi. Kwa hiyo sio kwamba viliharamishwa, ndio maana Allah anasema illa ma harrama Israilu ala nafsi. Hivi vyakula vilikuwa ni halali, lakini hichi alichokifanya Ibrahim aliharamisha mwenyewe, hakuharamishiwa na Allah. Na hii ilikuwa inajuzu katika sheria yake mwenyewe, anaharamisha kitu ambacho ni halali, anajiharamishia taqarruban ila Allah, kwa kujikurubisha kwa Allah jalla jalalu. Na hata kuna wakati Mtume alitaka kufanya hivyo, lakini Mwenyezi Mungu hakumkubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiharamishia vitu alivyohalalishiwa. Mnasoma Suratu Tahrim, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe Mtume mtukufu wa daraja, kwa nini unaharamisha ulichohalalishiwa na Allah? Wanasema ulama tafsir, Mtume alikuwa akinywa asali nyumbani kwa Zainabu bintu Jahsh, mmoja katika wake zake. Kuna jamaa zake walikuwa wakimletea asali nzuri kutoka mashambani. Basi Mtume alikuwa akipenda sana kunywa asali ile nyumbani kwa Zainabu bintu Jahsh. Sasa wake zake wawili waliokuwa na wivu mkali, Bibi Aisha na Bibi Hafsa, wakaona wivu mkubwa ile, kwa nini siku zote anywe asali? Akija kwako, akitoka kule kunywa asali, mwambie kutoka uingie hapa nasikia harufu mbaya, na akija kwangu lile lile nitamwambia mpaka ataacha kunywa asali. Wivu huo. Mwanamke akiwa na wivu anafanya maajabu. Anafanya nini? Maajabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amemaliza kunywa asali kwa Bibi Zainab, anarudi zake kwa Hafsa radhiallahu anha. Akiingia tu ndani ya nyumba, jamaa anabana pua, anasema kuna raihatul maghafir, kuna mti hivi unaitwa maghafir, juisi yake ni tamu, lakini harufu yake ni mbaya, kama vile duriani kwa watu wa Unguja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kuambiwa kwamba kuna harufu mbaya inatokana na yeye au kuna harufu yoyote ambayo haipendezi. Sababu Mtume alikuwa msafi, alikuwa akipita unasikia harufu nzuri. Akimwekea mtoto mkono, watu wote watajua huyu mtoto leo ameamkiana na Mtume, ile harufu ambayo inatoka. Sasa watu waseme kuna harufu ambayo kinyume chake. Rasulullah akahisi tabu, ni wivu tu, hakuna harufu yoyote hapo. Akaenda zake kwa mke mwingine Aisha. Kufika kule, kuna harufu hapa sasa hivi. Sasa umeshaambiwa hivyo mara mbili, utajua ni kweli, lakini kumbe ilikuwa mbinu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, si harufu mbaya, lakini nani sharibtu al-asala, nimekunywa asali inda Zainab, kule kwa Zainab, walan aud, sitokunywa tena asali kuanzia leo. Haramun alayya, ni haramu kwangu tena asali, bas bas tena. Hii ni riwaya moja. Riwaya ya pili nasema si asali, ni riwaya zote thabit. Riwaya ilikuwa ni jaria wake bwana Mtume anaitwa Maria al-Qibtiyya, mamake Ibrahim. Ni jaria, ni milki yake, ni halali yake. Aliongea naye siku moja katika nyumba ya Hafsa binti Umar, maongezi ya mtu na mke wake. Sasa Hafsa alikuwa hayupo katika nyumba yake, akija anawakuta wawili wale wamo ndani ya nyumba yake. Nikamkera sana kwamba vipi uongee na mwenzangu ndani ya nyumba yangu.
Pakawa pale pahala mazingira kidogo yameharibika. Bwana Mtume sasa kutuliza ile hali akamwambia, basi usiwe na wasiwasi, kutoka leo Maria al-Qibtiyya ni haramun alayya, haramun alayya, basi tena mimi na yeye ni haram. Akamwambia, ya Rasulullah, vipi utaharamisha halali yako? Akasema lan usibaha, sitomuingilia tena, lakini ni siri, usije ukamwambia mtu, hii ni siri yako. Akafurahi sasa kidogo, mazingira yakabadilika pale, kuna mtu kaachwa kwa ajili yangu. Akazunguka upande wa pili akamwona shoga yake Bibi Aisha, akamwambia, unajua kumetokea nini leo? Na akaambiwa siseme huyo nini, sema Maria akaharamishwa na Mtume kwa ajili yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiwa na Jibril akamwambia, ile siri ambayo umesema ni siri, sio siri tena, ishatolewa kule. Hizo zikashuka hizi aya, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Akamfuata Hafsa akamwambia, kwa nini umeitoa siri? Hafsa alimwambia Aisha, hii ni siri, usije ukamwambia mtu. Yeye kaambiwa ni siri, na yeye anamwambia hii ni siri. Akajua Aisha amenitolea siri yangu. Ndio maana katika aya anasema man ambaka hadha, alikuambia ni nani? Mtume akamwambia hakuniambia Aisha, nabani al-alimu al-khabir. Ni ishara kwamba mtume alikuwa akipata wahi direct, wala Aisha hakutoa siri ile. Jibril kaja kumwambia siri imeshatolewa kule, usimwambie mtu, kaambiwa mtu. Ndio idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimu al-khabir in tatuba ila Allah. Hii ni kuonyesha mtume aliharamisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni halali yake, na hili jambo lilikuwepo katika mila ya Ibrahim kama alivyoharamisha Israil. Israil ni Yaqub, nimesema Ibrahim, afwan. Nimewaambia siku zote nikikosea muwe mnanikumbusha. Saa nyingine hamnikumbushi mpaka nakumbuka mwenyewe. Naam, mnakosea. Israil ni nani? Yaqub. Kullu taami kana hillan li bani Israil, vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa Bani Israil, illa ma harrama Israilu ala nafsi, isipokuwa kile alichokiharamisha Israil juu ya nafsi yake. Na huyo Israil ndiye aliyepata maradhi ambaye ni Yaqub, akaharamisha nyama ya ngamia, sawa na nyama maziwa ya ngamia, kwa sababu ya kuacha tarafuhu, yani ile starehe. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam hakuharamisha kitu chochote, illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taura. Na aliharamisha hicho Nabii Israil ambaye ni Yaqub kabla ya kuteremka kwa Taurati, kwa sababu Taurati iliteremshiwa mtume nani? Musa. Na Musa na Israili yani Yaqub kuna miaka mingi, kwa sababu ni katika vijukuu vyake, kuna miaka mingi. Kwa hiyo hii mkisema kwamba Taurat inasema Ibrahim alikuwa hafanyi hivi au aliharamisha hiki, ni uongo. Au Israili aliharamisha hiki kwa sababu ilikuwa katika Taurat, ni uongo. Taurati ilikuja wakati wa Nabii Musa. Sasa hawa wengine waliharamisha sio kwa sababu imetajwa katika Taurat, wao wenyewe walikuwa na sababu zao. Sijui tunaelewana hapo? Kwa hiyo illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala Taurat, vyakula vyote vizuri vilikuwa halali isipokuwa kile alichokiharamisha Yaqub juu ya nafsi yake kabla ya kuteremshwa Taurati na Injili. Alafu baadaye vitu vingine sasa vilivyokuwa halali vikaharamishwa katika Taurati kwa sababu ya kutiwa adabu wana wa Israeli.
Katika aya nyingine Allah anasema fabidhulmin min alladhina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, kwa sababu ya Mayahudi na kufanya kwao makosa tuliwaharamishia vitamu na vizuri tulivyowahalalishia. Kwa hiyo ilikuja katika Taurat, sio wakati wa Nabii Israili wala Nabii Ibrahim. Mmeharamishiwa kwa dhambi zenu, mnatiwa adabu. Lakini msizungumze connection ya haramu ya vitu kwamba ilikuwa wakati wa Nabii Yaqubu wala Nabii Ibrahim, hapana. Na kule waliharamisha hao kwa sababu zao wenyewe hizo tulizozitaja. Kwa hiyo mtume yuko sawa kabisa, anakula maziwa ya ngamia, anakunywa maziwa ya ngamia na nyama yake, kwa sababu ni hivi vitu ni halali, na wala Israel hakuharamishiwa kama ilivyokuja katika Taurat kwamba yeye ndo aloharamisha na ikawa. Hapana, yeye alikuwa na sababu zake, alikuwa na maradhi. Inshallah aya zilizobaki kesho tutaendelea. Illa ma harrama Israilu ala nafsi min qabli an tunazzala Taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Sasa kama hamuamini, ileteni Taurati muisome ikiwa nyinyi muwa kweli, na muone ukweli wa Taurati inazungumza nini. Inshallah hapo tutaondokea kesho. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughith.